Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole DC wa Insta mnyama fulani hivi shabiki ndakindaki wa Diamond Platnumz Chibde Chibdenga Simba leo kaweza kukiongea bwana. Naona amewataja Wakenya wamekuja juu balaa.
Wakenya huwa hataki mazoea. Yaani Wakenya, yaani unajua
Si Wakenya wote, Wakenya wa Insta.
Na walio wengi. Yaani sasa hao ni tunasema Wakenya ambao wanakuwa active wale, yaani ambao wako mtandaoni ni wakali sana. Je, sasa Unaona Magic Singer hata ukichukua toka hata hivi ting anakupiga block huko afu anakuomba hela.
Tunaonaga Magic Sienga.
Kwa maana yake jua Wakenya ni watu ambao wako kwenye msimamo. Hapo unaweza kuona kumbe kila nchi inatofautiana.
Sema sisi Watanzania tuna masiala mengi.
Ya, unajua hata Tanasha mwenyewe kusifia akisema unajua Watanzania ni wapole sana, yani wako yani wala sio wala watu ni hawana mchezo.
Humble. Kumbe anajua nchi yao ni moto.
Sure, yani mimi najua naanza kuona yani hivi karibu nianza kufuatia Wakenya sasa hivi. Nimeanza kuona hao watu hawanaga mchezo. Wakishaamua kitu wameamua.
Ni moto.
Ni hatari sana. Yani ni hatari, hawana mazoea. Kwa sababu ukiongea tu kuhusu Tanasha, ukiongea kuhusu Nasibu yule nani mtoto wa Diamond.
Nasibu Junior.
Yani haitakiwi tu muongelee, yani muongelee wakati mtoto wa Diamond maana yake ni Mtanzania yule, lakini kwa sababu tu kazana na Tanasha ni ambaye ni Mkenya, utapigwa mno. Kwa hata ukimwongea Obama vibaya unaweza ukatukana vibaya sana.
Obama.
Ukimwongea kwamba Obama sio rais gani yule, naye anazidiwa yule, anazidiwa hata na nani na Tundu Lissu, unaweza kawa kesi kubwa sana yani. Unamwongea Obama unamlinganisha na watu gani? Kwa sababu unacheki kumwongea tu Tanasha kesi, ukimwongelea nani kwamba Diamond si kesi ya hatari. Kwa watu ukimwongea Masota anazidiwa bana Jux, kesi ya hatari. Umeona hawa Wakenya wako serious sana.
Okay. Kenya ni moto, au sio?
Sana.
So Juma Lokole bwana akaweza kuposti picha ya Diamond kwenye akaunti yake ya Instagram kule na kusema kwamba hapa ni kama vile Tom Kaka all the way from Kenya. Hivyo tu basi. Yani kaposti picha ya baba mtu na akamfananisha na mtoto wake.
Kwamba yani picha alivyo anavyomuona anafanana mtoto wake ambaye
Ni kama vile mtoto wake ambaye ni Tom Kaka yupo Kenya.
yupo Kenya.
Hey.
Sasa hapo eti kuna kesi. Yani jamani, ndugu zetu wa Kenya jamani, mtatuua eh? Mtatutoa roho jamani.
Hawa Kenya nitakiwa viboko.
Mimi simo, lakini aliyesema ni huyu hapo mwingine, mtapita naye baadaye, tutatumia picha yake.
Huyu hapa Mama Dangote akaja akasema kwamba kabisa ise, yani kokoye.
Juma Lokole yani anahitaji Kokoe.
Kokoye ndo Lokole.
Kabisa kabisa, yani kwamba Mama Dangote amemsupport kwa mbio picha ya Diamond anafanana mtoto wake, mjukuu wake sasa, mjukuu wake ambaye yupo Kenya.
Anasema kabisa ise kokoye. Inafanana na mtoto wake ambaye mtu mkaka.
Mama Dangote akaja akasema ni kweli kabisa.
Kabisa kabisa.
Sasa hapo
Huyu hapa wa Kenya, Mkenya wa kwanza anaitwa Masigrado, anasema sisi wa Kenya twaomba mtuache. If you are thinking mtapata kiki kutoka Kenya, think again please.
mtu wache.
So kama mnafikiria mtapata kiki kutoka Kenya, so mtuache.
Tapata kitu kutoka kwetu.
Kuna mwingine anasema kwamba huyo wa Tanzania wakaja wakamjibu hapa wakamwambia kwamba kwa kipi mlichokuwa nacho? Huyu mwingine akasema kwamba Watanzania ndo tunatoa kiki. Sijawahi kusikia Wakenya wakiwa wanatoa kiki. Wakenya wenyewe wanakimbia kiki huku Tanzania. Kuna mwingine anasema kwamba tuko busy, tunaona kama anasemaje huyu? Jamani, watu naona wanadondosha mpaka matusi, au sio?
Yeah. Kweli.
Yoyote ni kukabiliana tu. Mwingine huyu hapa anasema kwamba anaitwa Toshi Diga, anasema kwamba uchoki kujipendekeza kwa hii familia. Anasema Kenyan we are busy. Acha kututaja kwenye mambo ya kipuuzi bwana. Hebu kuwa mwanume wewe.
Juma Lokole huyo.
Juma Lokole huyo anamwambia hebu kuwa bwana.
Lakini alikuwa maanishi kitu kibaya. Yeye mtu kataja kwamba Diamond ile picha muonekano wake umefanana na mtoto wake ambao ni Nasibu Junior, ambao ni jina jingine nani? Ni hivyo hivyo Nasibu Junior.
Nasibu Junior Tom Kaka.
Yeah, Tom Kaka. Sasa Wakenya tena wanaanza kumtukana. Wakati hapo ni mfanyakazi wa Diamond, unaona, alafu ni msemaji wa Diamond Juma Lokole, yani alichokuwa anakiongea kapost kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini Wakenya bana hawataki kuelewa yani.
Kweli. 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 Ni noma.
Ni hatari sana, wana hasira.
Mwingine hapa anasema kwamba si uongo, kafanana mno na Nasibu Junior.
Kwamba bwana sio uongo, kafanana mno na Nasibu Junior.
Kafanana kweli.
Kuna mwingine anasema kwamba Kenya hatuna time yenu tafadhali, peleka hizo jokes South Africa kwa Zarina. Kwamba Kenya bwana hatuna time yenu tafadhali, hebu peleka hizo jokes kwa mwanadada Zarina Hassan Zanzibar Said kule South Africa. Tunasema kwamba how about Nyanya Rukia from South Africa? Kwamba eti wanamuuliza vipi kuhusiana na yule bibi wa South Africa.
South Africa.
Kuna mwingine anasema kwamba Nasibu Junior copy and paste ya Diamond. Kuna mwingine anasema kwamba he is just like Nasibu Junior. Kuna mwingine anasema kwamba nimeogopa Misa anajua kupangilia vitu zake sawa sawa ise. Hiyo birthday ilikuwa ni moto. Msiwe mnaumia, msiwe mmeumia ndo mnaposti utopolo. Kaeni vizuri, dawa iwaingie. Juma my handsome man, nakupenda sana Juma. Huyu amemsifia Hamisa yani, kwamba bwana ile party ya Hamisa ilikuwa vizuri.
Kwa hiyo amemsifia Hamisa kwa lakini ajapokuwa hamjaiposti, lakini ndo hivyo, ilikuwa ni hatari sana.
Ilikuwa ni ya moto. Huyu hapa anaitwa Mdarasin anasema Wakenya tuna Diamond wetu sasa. Kuna huyu hapa mwingine anaitwa Fan anasema kwamba huyu jamaa amefanana kweli kweli na Nasibu. Huyu hapa anaitwa Kio anasema usituudhi sisi wa Kenya bwana. Kuna huyu hapa anaitwa Mwambael anasema mstaji wa Kenya kwa vitu vya kipuuzi puuzi tu. Kuna huyu hapa anasema anaitwa Ondoa Stress Page anasema Juma unajitekenya mwenyewe alafu unacheka. Naona umeumia sana Diamond kurudiana na Hamisa. Familia yote imeumia kusikia Mondi kasema kwa Hamisa nimefika sibanduki. Mmeumia kuanzisha vita mmeumia na mmeanzisha vita baridi na bado.
Bado. Kenya bana wana hasira. Unajua
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kabisa ise. Ulikuwa unataka kusemaje?
nilikuwa nataka kusema kwamba hivi kwa sivyo wanavyoonekana Diamond wanakaa vile wamemchukia fulani hivi wa Kenya. Ikitokea labda Diamond ametangaza show kwenda Kenya, Nairobi pale au Mombasa, kwanza akajaza tena au itakuwaje?
Kwamba yani wamemchukia kwamba baada ya kumwacha Tanasha.
Yaani inavyoonekana kuachana na Tanasha, so hata Bahati alisema mimi baada Diamond mimi aliniuzi kumwacha dadangu. Sasa naanza kufikiria na ukiangalia kwenye comment wa Kenya wanavyolalamika, si unafanyeje? Kwa sababu aliwaahidi Diamond mwenyewe alisema kwamba tutafunga ndoa mwezi wa pili, ilikuwa mwaka jana. Mwezi wa pili tutafunga ndoa na ndoa ikaonekana, alafu mwisho wa siku matokeo yanakuja ameachana na dada wao, ameachana na mdogo wao, ameachana. Sasa Wakenya wanaanza kujiuliza hivi Diamond kweli akitangaza show
Watu watajaa pale bado hata kama kaachana nao lakini kaondoka na damu bado.
au wataenda kumsikia anasemaje?
Ule ni ndugu tosha ule.
Hiyo ishakuwa familia tena.
Unajua pale kipindi kimoja hivi alikuwa anapiga show pale Kenya, akawa anasema kuna wimbo gani ule? Sijui alikuwa ni wimbo gani, akawa anamtaja pale Tanasha.
Yeah.
Si nakupenda sana Tanasha, watu oh yo. Kwa maana yake sasa hivi atakapoenda maana yake atamtaja jina la mpenzi wake mpya tofauti na Tanasha.
Wanapiga kelele. Aweza akafanya kitu kama kile kwa sababu anajua hapo kwanza, unajua zamani alikuwa anasema unajua sasa hivi nyie ni mashemeji zangu. Nyie mimi hapa hivi nimeoa kwenu. Mimi nategemea kupata mtoto na mtoto wenu. Kwa mimi nyie ndugu yenu, mimi asili ndugu yenu, vitu kama vile. Sasa leo hii Diamond aende kupiga show, watu wanaweza kaenda kumsikia atasema nini, kwa sababu kuna watu wanapenda muziki wake ila hawapendi drama zake anazozifanya za mitandao, za kuwa na chiti, anaonekana labda amemchiti na nini, huyu amemwacha Hamisa nani Tanasha. Kwa hiyo lazima anakuwa watu watasema ngoja tukamsikize Diamond anasemaje, Diamond anafanyaje nini, vitu kama vile.
Okay.
Lakini sasa huenda anaweza kama amejipunguzia mashabiki wa Kenya kwa sababu ile swala la Tanasha.
Okay. Kweli?
Yeah, sometimes inaweza kuwa hata vile kabisa amejipunguzia baadhi ya mashabiki walikuwa wanampenda. Kuna wengine labda wamempenda kwa sababu tu alionekana yupo na Tanasha kama Mkenya.
Okay. Okay.
Umeona, kuna wengine walimpenda toka zamani. Sasa leo hii ndo waje wajue hayupo na Tanasha, alafu aenda akapiga show Kenya. Anaweza asipate watu kwanza. Akapata watu wachache.
Wewe Diamond mchawi wewe. Diamond hauwezi wewe. Diamond huyu yani hii ni brand yenyewe yani.
Okay.
Unajua zile. Si mchawi kwa dawa jamani, no. Yani ye mwenyewe ni brand kubwa.
Ana jina kubwa sana.
Kwa hiyo hata kama usipompenda basi huwezi ukaacha kwenda kutazama nini anachofanya. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.